Unafahamu wiki iliyopita kulikuwa kuna michezo ya kimataifa ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walicheza na Raja Casablanca, lakini Young Africans walicheza na TP Mazembe Englebert, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuweka ahadi ya kama timu itapata goli moja basi wataweka milioni 5, na tuliona kuna wabunge walijitokeza, lakini pia wakuu wa mkoa ambao wanazishangilia hizi timu za watani wa jadi Simba na Yanga kuweza kuweka mzigo, na hatimaye Simba hawakuweza kupata goli hata moja na hawakuweza kupata hiyo milioni 5, lakini Young Africans walishinda magoli 3-1 na kuweza kujikusanyia milioni 15 za Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ukijumlisha zile za GSM ambapo aliwaahidi wachezaji na kuweza kuwapa mzigo watakaposhinda. Sasa weekend hii hapa kuna michezo ambapo Vipers watacheza na Simba Sport Club saa 1 kamili za usiku, lakini pia hiyo itakuwa Uganda. Lakini kule Mali Young Africans atakuwa na Real Bamako ambapo Yanga watakuwa na mchezo wao wa tatu wakiwa ugenini miwili, lakini mmoja akiwa nyumbani, ambapo mara baada ya hapo watarudiana tena na Real Bamako wiki inayokuja. Lakini Simba naye ni hivyo hivyo. Sasa katika page ya Instagram ya Haji Sunday Manara ameweza kuandika, hii vita bado mbichi sana, ila mimi nafahamu ni Raja tu wala watia kichaa na waliowaponza makolo ni hawa wachambuzi wetu walioaminisha watashinda ile mechi na Yanga itafungwa na Mazembe. Imani waliokuwa nayo wao ni timu kubwa sana Afrika, na kwa Mkapa hatoki mtu. Wenzao tulifocus na maandalizi, wao wakajikita katika kutiana ujinga ujinga. Matokeo yake hivi sasa ni kulaumu uongozi wao. Endeleeni tu kulishwa matango na wachambuzi wenu wajinga wajinga, wale wanaosema kila siku Yanga iige Simba. Kwa hiyo tuige kupakatwa tatu nyumbani au tuige kuwasha moto uwanjani na ile Rivers. Ukweli mchungu ni kwamba nyie mliamishwa uongo, mkajiona wenyewe Mamelodi au Wydad Casablanca, kumbe Madunduka FC. Anasema kwamba na kesho mkipigwa mimi natoa milioni 5 kwa kila goli. Huo ni ujumbe wa Haji Sunday Manara akiweza kuwapalula watani zake Simba, na akiweza kusema kwamba kila goli litakalofungwa basi ataweza kutoa milioni 5 kuweza kuwapa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kesho watakuwa na mtihani mkubwa sana dhidi ya Vipers, lakini pia Young Africans Jumapili watakuwa na mchezo dhidi ya Real Bamako. Usisahau kusubscribe YouTube channel. Asante.